Nimeona jana na juzi, kwanza juzi na jana, baadhi ya wasanii wanajaribu kumention wasanii bora wa mwaka, yani wasanii bora mpaka sasa hivi, manake kwa mwaka. Ukiona mtu anakuambia top 10 yangu mpaka sasa, manake anamaanisha wasanii bora kwa mwaka, yani mpaka sasa hivi tulipo. Baba Levo ametaja wasanii wake bora. Ametaja wasanii bora akasema my top 10. Akasema numbers top 10 ya Mzee 7 taharuki. Yani sasa hivi anatumia hashtag Mzee 7 au taharuki. Obviously mimi sina tatizo na Baba Levo kabisa. Baba Levo ni my brother. Heshimu sana, I respect him so much. Wala hakuna hivi vitu ambavyo vimetokea, ni just mambo ya kazi. Akasema my top 10. Akasema wa kwanza ni Diamond Platinumz, wa pili Rayvanny, wa tatu Mbosso Khan, wa nne Harmonize, wa tano Marioo, wa sita Zuchu, wa saba Jux, wa nane Nandy, wa tisa Alikiba, wa 10 Jay Melody. Bila kumsahau mwanangu Suma Mnazaleti. Bwana Suma Mnazaleti, you listen to me. Mimi nisikilizeni niwaambieni kitu moja. Suma Mnazaleti ni mtu ambaye anaheshima sana kwenye hii game. Watu mnamwangaliaga tu mnaona kama, ndio maana mimi sometimes naweza nikafanya kipindi cha kumzungumzia Suma. Suma ni mtu ambaye anaheshima. Yaani Suma ni rapper. Siongei kitu kwa ajili ya kumchukia mtu au chuki. Kitu kama hakiko sawa, sinazungumza tu. Kwani kuna ubaya gani? Au niliongea kitu gani kibaya? Kwamba Baba Levo hivi tuviache. Simshanielewa au tufanye hivi. Suma hiki tukiache tufanye hivi. Suma my brother, I see your comments. Eti kwa sababu mimi niko kwenye media. No, no, my brother. Mimi sijafanya kwa ajili ya hivyo my brother. Na sifanyi hivyo kwa sababu labda ya kuonea. Mimi sina uwezo huo wa kuweza kushindana na Suma. My brother, I'm so sorry kama nimekuboa, lakini ni vitu ambavyo mimi niliona kama vitu ambavyo havifai. I'm so sorry pia Baba Levo kama kuna sehemu nilikudisappoint. Yaani sisi tunafanya kazi. Nimekuonyesha top list ya Baba Levo na kupa top 10 ya Suma Mnazaleti. Suma akasema Lava Lava namba 1, namba 2 Diamond Platinumz, namba 3 Harmonize, namba 4 Rayvanny, namba 5 Alikiba, namba 6 Marioo, namba 7 Mbosso, namba 8 Jay Melody, namba 9 Nandy, namba 10 Zuchu. Kila mtu ana maoni yake, lakini kuna fakti. Kuna ili kuonekana wewe ni bora, kuna vigezo 1 2 3 4. Kama umevitimiza hivyo vigezo, wewe ni bora. So mimi ninachofanya, sipingani na top list zao. Siwezi kupingana nao. Siwezi kupingana na top list ya Baba Levo, siwezi kupingana na top list ya Suma Mnazaleti, siwezi kupingana na top list ya PSK. But ninachokuja kufanya, nakupa vigezo vya msanii kuwa bora, msanii kuwa bora, halafu wewe utadecide. So katika kitu ambacho cha kwanza, vigezo ambavyo vya kuzingatia kuweza kujua huyu msanii ni bora. Moja, tunaangalia ubora wa kazi za sanaa. Kwa mfano, ubunifu na upekee wa nyimbo, uniqueness ya wimbo. Umeshaelewa? Video au kazi nyingine, yani kitu ambacho anakifanya kwenye hiyo kazi yake ya muziki. Lakini pale pale kwenye ubora wa kazi yake ya sanaa, tutaangalia uandishi wa mashairi na ubora wa sauti, wa production. Umeshaelewa? So tunaangalia ubunifu wa kazi yake, uniqueness yake, ubora wake, utofauti wake. Alafu tutaangalia uandishi wa mashairi na ubora wa sauti, production, audio, melody. So tutaangalia pale. Mbili, tunaangalia ushawishi. Ushawishi. Katika ushawishi tunaangalia nini? Msanii katoa wimbo, huo wimbo ukafanyiwa challenge nyingi. Msanii katoa wimbo, huo wimbo ukafanyiwa cover nyingi. Msanii katoa wimbo, labda maneno yake yakatumika kwenye jamii, watu wakawa wanatumia maneno kwenye jamii. Umeshaelewa? Msanii katoa wimbo, zikawa zinatumika memes mitandaoni kupitia wimbo wake. Wa wimbo tunaangalia mafanikio ya kibiashara, idadi ya mauzo ya wimbo au album, na tutaangalia streams, tutaangalia viewers. Kitaka kumchagua kwa na vitaji hivi vigezo, alafu si tujue nani ambaye katimiza vitu hivi. Tutaangalia consistency ya msanii kufanya kazi kwenye kutoa hiti, kwa sababu tunataja msanii bora wa mwaka.
Manake lazima tuangalie toka mwaka unaanza, huyo msanii katoa kazi gani mpaka hapa tulipo anafanya kazi gani, hizo kazi zimekuwaje? Lakini kingine kigezo, tutaangalia effect kwenye jamii, madhara kwenye jamii, tutaangalia impact kwenye jamii. Kupitia wimbo wake ameweza kuleta ushawishi gani? Ule wimbo ni wa inspiration umetumika, ule wimbo ni wa kimapenzi unatumika sana, ule wimbo labda ni revolution umetumika sana, ule wimbo si wa hustling, struggling, watu wanaotumia sana kama kuinspire maisha yao na nini. So tutaangalia vigezo vingi sana, nimekutajia vigezo vya kuangalia. So katika hizi orodha ambazo akina Suma wametaja, Baba Levo, PSK na nani, so tuangalie ubora wa kazi wa msanii, ushawishi wa wimbo au wa msanii husika. Sababu tunataja msanii overall, msanii kushiriki kwenye matamasha makubwa, msanii kupata heshima labda ya kuchukua tuzo, labda kuna tuzo zilikuwa zinaandaliwa katikati ya mwaka ndogo ndogo zile, labda mtu fulani kafanya kitu fulani, anazo impact yake kwenye jamii, kasaidia jamii, kahusika kwenye mambo ya kijamii, wimbo wake umekuwa inspiration kwenye jamii, watu wanaoimba wanafanya nini. So hatuangalii tu hatuangalii tu kwa macho msanii katoa wimbo katulia. Kutajwa kuwa msanii bora, tunaangalia vitu vingi sana before ya msanii kumention kuwa huyu ni msanii bora wa mwaka. So watu wanaotaja msanii bora wa mwaka, msitaje tu ili mradi mnataja, tutaangalia vigezo, na ndio maana mimi nimekuja hapa kuangalia katika mwaka mzima, kwa sababu si wanataja msanii bora wa mwaka mzima. Katika huo mwaka mzima, je, msanii kawa na ushawishi, msanii katoa kazi consistently, msanii kahusishwa kwenye matamasha mengi, kaenda kuperform, msanii kahusika kwenye masuala ya kijamii. Huwezi, na hii lazima wasanii wajue, huwezi ukatoa wimbo ukatulia tu ukaamini mimi wimbo wangu ni bora. Tunaangalia matukio ambayo unayofanya kwa mwaka mzima, umeleta impact gani kwenye kiwanda, umeleta impact gani kwenye jamii, umekuwa inspiration, watu wanatumia wimbo wako kufanya mambo. Kama ni wimbo wa mapenzi, maana yake lazima ufanyiwe challenge sana, lazima meme ziwe kibao, watu wanatumia kama inspiration kwenye jamii. Ubora wa kazi yako ukoje? Umeitwa kwenye matamasha kwenda kuperform, umeshiriki majukwaa mangapi? Umebeba labda tuzo ngapi? Sio, umeshaelewa? Tunaangalia vigezo vingi sana. So mimi nakuja kwenye orodha zao. Kwa mfano nianze na ya Baba Levo. Baba Levo kamtaja Diamond. Tuje katika matukio ambayo mimi nimemention. Kwanza ubora wa kazi zake kwa mwaka. Hatuangalii wimbo mmoja. Kwa mwaka ubora wa kazi zake, quality production, wimbo kupata engagement kubwa, labda umefanyiwa challenge sana, huko ni kwenye ushawishi. Wimbo umekuwa na ushawishi, umefanyiwa covers, umefanyiwa challenges, watu wametumia kama memes, watu wametumia kama inspiration, watu wametumia kama sehemu ya kupeana moyo kwenye maisha. Tunakuja kwenye upande wa kupanda majukwaa. Katika huo mwaka msanii kashiriki majukwaa mangapi makubwa? Trust me, hatuendi tu kutaja wimbo. Umeshanielewa? Ushawishi wa wimbo, wimbo umekuwa na ushawishi, unatumika kwenye jamii, ndio hiyo impact kwenye jamii. Tunakuja msanii wa pili kamtaja Rayvanny. Katika mwaka mpaka sasa hivi tulipo, je, ametoa kazi ambazo zina ubora, production na ubora? Umeshanielewa? Tunaangalia ubora wa maandishi ya msanii, video na kazi zake, sauti ya production, unaangalia umaarufu, ushawishi wa wimbo na msanii husika, amekuwa na ushawishi kwa mwaka, mafanikio ya kibiashara. Ndio kama nikwambia wimbo kuuza, kupata streams nyingi. Hatuangalii, tunaangalia numbers pia. Yaani kitu ambacho kinashawishi zaidi numbers. Ameuza mitandaoni, wimbo wake umekuwa na nakala nyingi. Sasa zamani ilikuwa nakala kama album, nao tunatazama kama viewers na streams. Wimbo wake umekuwa na ushawishi, msanii kawa na numbers nyingi. Vitu ambavyo tunaangalia pia ubunifu na ukomavu wa kutoa kazi kwa mwaka mfululizo. Yuko consistency, yuko active mwaka mzima, yuko active katika muda ambao sisi tunahesabu kama msanii bora. Labda akatambulika kimataifa, kapata tuzo yoyote, kaenda kushiriki kwenye matamasha yoyote makubwa. Tunaangalia uhusiano labda na mashabiki. Tunaingia msanii wa pili, msanii wa tatu kamtaja Mbosso Khan. Ubora wa kazi yake Mbosso kwa huo mwaka ambao tuna mention, ubora wa kazi, umeshanielewa vizuri, uniqueness ya nyimbo zake, kuwa na utofauti, sio nyimbo za copy and paste. Umeshanielewa vizuri. Mauzo kwenye upande wa kibiashara, mauzo ya nyimbo zake, nakala. Sasa zamani ilikuwa ni nakala kama album, nao tunaangalia numbers.
Katika platform zote kubwa zinazotumika nchi hii, YouTube na Spotify. Kapata labda tuzo yoyote? Je, katika huo mwaka kafanya kazi ambazo zimekuwa na ushawishi katika jamii, watu kuzitumia, kufanyiwa cover, kufanyiwa challenge sana, kafanya chochote? Tunakuja msanii mwingine kama mention Harmonize. Katika matukio nimekumentionia pale, tunaangalia amekuwa na ushawishi kwa huo mwaka, ubora wa kazi zake, uniqueness, production. Tunakuja msanii mwingine Marioo, ambapo Baba Levo kamtaja Marioo kamweka nafasi ya 5. Tunaangalia pale pale ubora wa kazi, kamtaja Zuchu. Tunaangalia the same vigezo vile ambao nimekumeshenia. Kamtaja Jux, kamtaja Nandy nafasi ya 8, namba 9 kamtaja Alikiba, namba 10 kamtaja Jay Melody. Hatutaji msanii kama tuna mention tu, tunaangalia vigezo vingi mpaka wewe kuwa msanii bora. Hatuangalii tu jina. Umeshanielewa? Tunakuja kwa Suma Mnazaleti, orodha yake. Orodha yake kamtaja Lava Lava namba 1. Vigezo na vimesheni vyote pale. Ushawishi, uniqueness ya kazi zake, ubora wa kazi zake. Wa pili kamtaja Diamond, vigezo nimemention pale. Je, kamtaja Harmonize nafasi ya 3, Rayvanny nafasi ya 4, Alikiba nafasi ya 5, Marioo nafasi ya 6, 7 Mbosso, 8 Jay Melody, 9 Nandy, 10 Zuchu. Katika vigezo mimi nimevitaja pale. Nani ambaye wewe unahisi kabisa huyu ana deserve kuwa msanii bora wa mwaka? Tusitaje. So ukija kutaja Tanzania, kwa sababu nataja wasanii bora Tanzania, Rayvanny namba 1 ana 1.5 million Spotify monthly listener. Hata stream zake zinazungumza. Katoa wimbo na siku 10 na kitu, una viewers 2.5. Umeshanielewa? Tunakuja Diamond ana 1.4 million nafasi ya pili monthly listener Spotify. Namba 3 Juma Jux 560,000 monthly listener. Namba 4 Harmonize 531,000. Namba 5 Marioo 476,000. Namba 6 Mbosso 336,000. Zuchu nafasi ya 7 253,000. Alikiba nafasi ya 8 236,000. Anafuata Jay Melody 100,000 na naomba niishie hapo tu. Platform namba 1 tuifanye iwe Spotify. Ndio maana nikataja numbers. Ukitaja msanii bora lazima tuangalie numbers. Nilitaja mauzo ya numbers na color na vitu kama hivyo. Of course, baada ya kutaja lazima nimpongeze sana Rayvanny. Rayvanny my brother, big shout out sana. Hiyo ndio akili ya kufanya biashara ya muziki. Lazima uwe na malengo. Lazima uwe na malengo. Kwa nini nafanya muziki? Nafanya muziki kupata mauzo ya nje. Na ukienda katika tuzo kubwa nje, tunaangalia uandishi wa msanii na ubora wa kazi yake, lakini kigezo cha pili naangaliaga nje kule tuzo kubwa, wanaangalia ushawishi, na kigezo cha tatu wanaangalia numbers, mauzo ya msanii na ushawishi na kufanya show kwenye upande wa kibiashara. Numbers, matamasha, tuzo, recognition fulani kaipata. So big shout sana Rayvanny. Rayvanny nao tunazungumza sio kwa ubaya, lakini tunafanya kama inspiration nao. Tunafanya kama inspiration nao. Lazima ufanye muziki kwa akili, kwa kuwa na malengo, kwa akili ya biashara, usifanye kama sifa. Mara anafanya remix, anafanya remix. Man, tusishangae Rayvanny kufanya remix. Kuna watu wana tuzo za Guinness kwa kufanya remix nyingi. Leo hii tunamshangaa, lakini ndio anaongoza kwa numbers. Nyie mnashangaa lakini mnaenda kuview. Uone ndio akili ya watu hiyo. So my brother, hongera sana. Hongera sana kuwa juu ya Diamond. Man, not easy. Not easy. Kukaa juu ya Diamond not easy. Diamond ni msanii mkubwa sana, ana heshima kubwa sana duniani. Tusiongee kama tunaongea tu kawaida kwa sababu unamfahamu wa Tanzania. So mtu kukaa juu yake pale, man, lazima uwe na ubora wa kazi. So Rayvanny ameprove ndani ya muda mchache 1.5 na anaendelea kukua. Na mimi najua kwa sababu Diamond hajatoa kazi muda mrefu. I know that. Akitoa kazi atakuwa juu tu hiyo, wala ni just ni issue ya muda tu. Lakini Rayvanny kafanya kwa juhudi zake, yuko pale. Sasa hivi Afrika Mashariki nafasi ya 3, Sofia Nzau, Rayvanny, nafasi ya pili Sofia Nzau, Rayvanny, Diamond. Ukija Tanzania Rayvanny, Diamond. Ni Spotify hiyo my brother. Monthly listener. Sio tu monthly listener, ana wimbo ndio na viewers wengi kuliko msanii yote, 47 million. Sio hiyo tu, ndani ya hizi siku 10, siku ngapi, wimbo wake ndio una viewers nyingi zaidi Spotify, 1 2.5. Sio rahisi my brother. So tunapozungumza lazima tuzungumze iwe inspiration kwa wasanii wengine. Lazima kama unafanya collab, fanya kwa akili. Usifanye collab ambayo inaenda kukushusha. Fanya Collab ambayo inakuongezea kitu wewe. Ndio hii tunaona kwa Rayvanny impact yake. Impact yake ni kubwa sana. Na ndio maana tunaiona leo Rayvanny kapanda kwa sababu tu kuna collab alifanya na msanii ambaye ni mkubwa Spotify. Juma Jux. Watu mnamchukulia poa sana. Katika mwaka mzima nimekutajia vigezo: uniqueness ya nyimbo zake, ubora wa nyimbo zake, uandishi wake, melody zake, production quality, production video na audio. Ya pili, ushawishi katika jamii. Je, kafanya kazi zimekuwa na ushawishi? Zimefanyiwa cover? Zimefanyiwa labda challenge? Vipi kuhusu memes, kuhusu kazi zake? Ya tatu ya ushawishi mkubwa ni upande wa kibiashara. Juma Jux, je, katika orodha yenu mnaotaja hiyo, Juma Jux je, kwenye biashara kapata numbers? Tunazungumza Juma Jux kapanda leo yuko nafasi ya tatu Tanzania. Rayvanny Diamond Jux Spotify yuko nafasi ya tatu my brother. Kwa mwaka huu. Kapata namba, streams, viewers. Nyimbo zake zina namba. Ukiangalia kwa mfano God Design na milioni 3, God Design ile kaitwa na film milioni 3.8. Ololufemi na Diamond 4.6. Enjoy 11. Je, kafanya majukwaa makubwa, mashows? Sikilize, ukitaja msanii unataja vigezo vingi. Je, Jux kashiriki kwenye matamasha makubwa? Jibu ni ndio au hapana? Wewe ndo unajua jibu. So unapotaja orodha ya wasanii, usitaje watu ambao ni wa karibu yako kwa mahaba. Taja kwa kupitia vigezo. Je, Juma Jux yupo kwenye orodha? Hayupo. Ukitaja wasanii watano, nani ana vigezo hivyo? Numbers, mashow makubwa, recognition, kufanya matukio yenye ushawishi kwenye jamii. Nye, acheni msitaje kwa mapenzi. Rudieni orodha zenu, zitajeni upya. Nendeni mkakae kwa kutumia vigezo ambavyo mimi nimewapa. Hivi vigezo nimewapa mimi. Mkakae tena, njoni na orodha mpya ya top 10 ya wasanii kwa kutumia vigezo niliowapa mimi.